Ya bwana, siku zote wanasema lenye mwanzo lina mwisho na hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Hii ni misemo ambayo kimsingi tunafahamu kabisa wazee wa zamani walikuwa wakitumia.
Ndio.
Lakini bado imeendelea kureflect kile ambacho kimekuwa kikitokea this time kwenye maisha ya kawaida ambayo tunaishi.
Ndio. Ndio.
Na hilo limeweza kujidhihirisha siku ya leo kama sikosei, kwa kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wakisubiria kukisikia na kukiona.
Ndio. Wameweza kukishuhudia, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah. Mm.
Waswahili wanasema hakuna marefu yasiokuwa na ncha, na Waaya sasa wanasema kwamba nothing at his, kwamba hakuna chochote kisichokuwa na mwisho bana.
Ndio. Mm. Mm.
Tumeona Harmonize amehangaika sana hapa katikati, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kufanyika this time around au ambacho tunaendelea kukiona usiku huu kinaashiria wazi kabisa kwamba penzi tuliokuwa tunalitegemea hapo mwanzo liweze kurudi, limeweza kurejea kama ambavyo watu wengi tuliweza kutegemea.
Yeah. Yeah, ndio. Mashabiki most especially wa Harmonize lakini pia wale wa KAJALA, wengi wao walikuwa wakitaka kuona kile kitu ambacho Harmonize alikuwa akikipambania kiweze kurudi tena kwenye mikono yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea usiku huu nafikiri litakuwa kwanza jambo ambalo kimsingi limewafurahisha watu wengi, hususan mashabiki, lakini pia watu tofauti tofauti tu ambao wamekuwa ni wapenzi na wafuatiliaji wa karibu wa muziki, lakini pia mashabiki kiujumla wa KAJALA pamoja na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jambo ambalo limeweza kutokea nafikiri ni furaha kwa kila mmoja.
Ndio. Ni furaha kwa watu wengi. Ndio.
Yeah.
Bana, watu wengi wanajua kabisa kwamba KAJALA ni mmoja kati ya watu ambao ana mtoto mmoja, lakini pia Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao ana mtoto mmoja. Hichi kitu cha KAJALA kuonekana akiwa na mtoto Harmonize kwa upande wangu kimeweza kunifurahisha kutokana kwamba hii inamjengea mazingira mazuri hata kesho Paula aweze kupata huduma za kutosha kutoka kwa Harmonize ambaye atakuwa ni kama baba sasa.
Ndio.
Na tunafahamu kabisa kwamba kwa Rayvanny Vanny Boy mtu mzima Paula hayupo tena, ambaye pia ni hasimu wa Harmonize kimuziki.
Ndio.
Na hii pengine KAJALA kufanya hivi kwa karibu na mtoto wa Harmonize kuna mazingira mazuri ambayo anamwandalia Paula kesho na kesho kutwa, kwa kujua kwamba Harmonize inabidi amthamini pia kama mwanae, kama yeye ambavyo anamthamini mtoto wa Harmonize.
Yeah, nafikiri kwa KAJALA kwa sababu kwanza tunafahamu ni mtu ambaye umri kidogo umeenda tofauti na Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ambayo anayafanya nafikiri ni vitu ambavyo kidogo vina make sense, na hii ni kwamba tunahisi anaanza kutafuta ile kubalance, tunasema kubalance, naweza kusema kubalance show kwa sababu tunafahamu kwamba KAJALA pia ana mtoto lakini Harmonize ana mtoto.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa. Ndio, ndio.
Kitendo cha yeye kuanza kujali au kuonesha na care zaidi mtoto wa mwingine ni kitu ambacho kimsingi ni kama anataka kumfundisha Harmonize kitu cha kufanya.
Ndio, sawa. Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeua penzi lao kipindi cha kwanza alikuwa ni kuhitaji kutoka tena na mtoto wa KAJALA.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo KAJALA anamfundisha Harmonize jinsi gani ya kuweza kukea watu wengine, la kuwaona au kuwachukulia kama watoto wake, kama ambavyo tumeona yeye amekuwa akimchukulia mtoto wa Harmonize kama mtoto wake wa kumzaa.
Ndio, ndio. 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 Sawa, pengine itaweza kumwandalia Harmonize mazingira ya kumchukulia Paula kama, yani aweze kujitambua kama yeye ndio biological father wa Paula sasa, sio kama ile ambavyo alikuwa anamchukua, yani anamligadi kama yani kama mtoto wake by adoption hivi, kitu ambacho yeye anakuwa free kufanya chochote.
Yeah, ndio. Mm.
Lakini kwa sasa pengine ataweza kumfungua akili Harmonize, zile tamaa maybe zikimwingia aweze kujua kabisa kwamba huyu ni mwanangu na inabidi this time around niweze kumtreat kama mwanangu. Kwa hichi kipindi ambacho KAJALA anarudi kwa Harmonize, watu wengi hawajaamini macho yao, most especially WCB Wasafi.
Yeah, tumeona pia jana wakati ambapo tulikuwa tunafahamu walikuwa na misherehe, wengi wamezungumza sana swala la
Ndio. Walikuwa na sherehe ya Baba Levo. Tunajua alikuwa anafanya birthday party.
yeah, tunafahamu kwamba alikuwa anafanya birthday party na watu wengi sana walikuwa pale kama wageni waalikwa, lakini baadhi ya watu wao, watu kama kina Aristotle waliweza kuzungumzia pia swala la KAJALA kuweza kurudiana na Harmonize.
Sawa. Ndio. Ndio, ndio. Kurudi kwa Harmonize.
Yeah, ni kitu ambacho kimsingi kila mmoja mmoja nafikiri alikuwa anatamani kukisikia, na kama ambavyo tumeona wenyewe wamethibitisha hilo jana baada ya kuanza kuongelea hiyo issue ambayo kimsingi haikuwa inatakiwa kuongelewa kwenye mazingira yale.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Sawa, Inaonekana ni issue ambayo hawajapenda wenyewe kwa upande wao, kutokana kwamba tunaona kibiashara pia itakuwa inawa affect kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo Mm, mm. Yeah.
Tunajua nguvu alionayo mwanadada KAJALA, tunajua nguvu alionayo Harmonize, kiunganika hizi pengine zinazidi kuchochea ushindani ule wa kibiashara uliopo kati ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize pamoja na WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz Gang Zeze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale.
Ya, swala la ushindani wa kibiashara pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya kwa kweli wasilipende swala hili, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba endapo kama Harmonize pamoja na KAJALA wakitulia na wakaenda kwenye direction ile ambayo Harmonize amesema ametuoneshea kwamba atakuwa ni moja kati ya mameneja na CEO wake, Tutegemee kuona wakifanya vizuri zaidi kibiashara, lakini pia kufika mbali.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wale wapinzani wake sitegemei kama watakuwa na furaha, kwa sababu nao pia ni watu ambao wamekuwa wakifanya biashara. Sasa wakiona kitu ambacho kinakuja mjini lakini pia kina trend na ndo kimechukua headlines karibia vitu, yani karibia ya
Ndio. Mtakuwa affect kinatengeneza vichwa vingi vya habari ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania.
ni kitu ambacho kimsingi washindani wa kibiashara wanakuwa wanaumia sana, most especially kutoka kwenye record label zingine kama ambavyo tumeona jana.
Ndio. Yeah.
Mm,
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia tunahisi kwa sasa tunaweza tukasema Diamond Platnumz amekuwa na machawa wengi, lakini pengine Harmonize nguvu ya KAJALA pia itazidi kumpatia energy ya kutosha ya kuzidi kuleta ushindani, kwa sababu sasa hivi ukiangalia mtu kama Juma Lokole pia tunamhesabu kama chawa wa Diamond, ukija kwa Aristote kule kule, ukienda kwa H Baba kule, Baba Levo kule kule, lakini Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao anaenda kule kufanya biashara, lakini amestick kwenye upande wa uchawa bado anaufanyia kwa upande wa Harmonize.
mm, mm, mm.
Pengine tutegemee nguvu ya Stan Bakora na yenyewe kuongezeka kuweza kuongeza nguvu upande huu.
Nafikiri kwa hilo sitegemei kuona kama tutaongeza chochote, ila ujio wa KAJALA nafikiri ndio unaweza kumuongezea kitu kikubwa kwenye mziki wake, lakini pia kwenye management nzima, kwa sababu sasa yeye mwenyewe ameshaahidi kwamba atakuwa akifanya kazi kwa niaba ya familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo endapo kama atafanikisha kile ambacho amekiahidi au amekisema, nafikiri atafanya vizuri sana, na licha ya kutokuwa na machawa, KAJALA mwenyewe nafikiri ana fit na kuweza kutosha kufanya mambo yote ambayo kimsingi hawa wanaojiita machawa wanayafanya.
Ndio. Wanastahili kuyafanya.
Ya, kwa sababu pia promotion inaijua, lakini pia tunafahamu ni mtu ambaye anafuatiliwa.
Ndio.
Kwa hiyo na watu wengi watataka kuona ni nini ambacho kita happen kwenye penzi hili jipya la Harmonize pamoja na KAJALA.
Ndio.
Kwa hiyo uwepo tu wa KAJALA tayari inaongeza credit kiasi fulani kwa Harmonize na kibiashara au kufuatiliwa, ataendelea kufuatiliwa zaidi, tofauti na upande wa pili ambapo amekuwa na watu wengi ambao wanajiita machawa.
Ndio. Ndio.
Wanategemea waongee ili waweze kufuatiliwa zaidi au waweze kufanya vituko, lakini Harmonize pamoja na KAJALA hicho ni kituko tosha ambacho kinamkuza na kumuongezea zaidi au kinakuza zaidi brand yake kwa sasa.
Ndio. Sasa hicho ni kitu kikubwa kabisa. Kama ambavyo umeweza kuongea tayari KAJALA ameshakaribishwa kwenye management team ya Harmonize na ni mmoja kati ya watu ambao wanategemewa kuanza kazi very soon, na tutegemee mambo makubwa as we told you before, lakini endelea kukaa karibu na sisi kwa sababu tunavyo vitu vingi.
Yeah, ndio.
Tunazo comment za KAJALA ambazo ana comment kwa Harmonize, comment za Harmonize ambazo ana comment kwa KAJALA, lakini tunazo picha nyingi na videos ambazo baadaye hivi tutabidi tuzivujishe tu amna namna. Endelea kukaa karibu na sisi, tutakuletea kila kitu ambacho na deserve kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning.
Mm.
Mimi naitwa Elvis, tuna sign out.
Inaitwa Bella.